Naomba nikujuze hizi ya kwamba neema ya Mungu ifanyayo kazi ndani yangu ni neema ya unabii na ambao imeambatana na neema ya kufanya miujiza, kile ambao Kiingereza tunaweza sema miracle working power. Na katika miaka ambao nimehudumu, miaka inayoenda 40, na nimeona watu wakipokea miujiza yao ndani ya siku ile ile. Viwete wanatembea na wametembea wengi waliolemaa, wametoka kwa viti magurudumu, wakiwemo Waislamu. Wanakuja wanaombewa, mashehe wameombewa, wametembea waliokuwa wamelemewa. Neema hiyo ya Mungu ifanyao kazi ndani yangu haibagui mtu na dini lake au mtu na kabila lake au lugha yake. Ni neema ya Mungu, ni kipaji cha Mungu na kimetolewa na kimewekwa ndani yangu kwa ajili yako wewe, si kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe, kikufaidi ili kuujenga mwili wa Kristo. Mimi ni kifaa ambacho Mungu amechagua atumie kwa kazi yake njema, na siwezi kujivuna nayo, ila ni msaada kwa ajili ya mwili wa Kristo. Watu wa dini yote, zote, makabila yote wako huru, waje wapate muujiza wao, na hii ndiyo siku yako ya kuupata muujiza wako. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nishuhudie tu kwamba tulikutana mtumishi mwezi wa 10, nikaa nimemueleza tatizo la nyumba ilikuwa limekaa miaka 8 bila kumalizika. Baada ya hapo tulianza maombi, na baada ya ule mwezi wa 10, wa 11 alienda katika zile nyumba kufanyia pale maombi, na baadaye tulienda maombi mpaka mwezi wa kwanza, wa pili akaniambia anza nyumba. Akati ananiambia nianze kumalizia zile nyumba, nilimuuliza ya kwamba hatuna pesa, lakini akasema Mungu tunayemtumikia atajenga. Kwa hiyo tulifanya maamuzi, tukaanza kuchukua mchanga na simenti, tukaanza kupiga zile nyumba plasta. Lakini tunashangaa Mungu alitenda miujiza, tulipata mdhamini akatupa zaidi ya shilingi milioni 70, tukamaliza zile nyumba. Na sasa hivi zimeshaingia wapangaji na wanajeshi wameingia pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lilian, na ushuhuda wa kumtolea Mungu kwa sababu nilikuwa na mtoto wa kwangu ana miaka 17, aliumwa ghafla ambapo sikujua shida ni nini. Akawa ananiambia kwamba anasikia kuna mtu anayemchoma na kisu kifuani. Tukampigia mchungaji akatuambia tumlete mtoto ili akapate maombezi. Tulivyofika hapa mtoto alikuwa ni wa kubebwa, ambaye alikuwa ni mtoto anajitembeza lakini alikuwa hawezi kutembea tena. Baada ya kuombewa tukapeleka hospitali, wakapima wakakuta hamna chochote, lakini akapata uzima mpaka wa leo ni mzima. Tunamshukuru Mungu. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.